Huenda msimu ujao tukamshuhudia mwamba kumwita Samatta. Mbwana Samatta huenda pia akaja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tuliweza kusikia kwamba kuna mchezaji ambaye aliweza kuchezea nje na kwenda kimataifa na hatimaye kuweza kurejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Mbwana Samatta katika klabu ambayo anaweza kuichezea, klabu ya PAOK ya kule nchini Ugiriki, imetoa pia salamu za kuagana rasmi na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ally Samatta ambaye anamaliza rasmi kipindi chake cha miaka miwili ndani ya timu hiyo. Kupitia taarifa yao rasmi, PAOK imemwelezea Samatta kama mchezaji mpambanaji, mtaalam, lakini zaidi ya yote mtu wa kipekee, wakimtambua si tu kwa uwezo wake uwanjani bali pia kwa tabia yake nje ya uwanja. Samatta alijiunga na PAOK katika majira ya joto ya mwaka 2023 na ndani ya kipindi kifupi amepitia kila aina ya hisia, furaha, huzuni, mafanikio na changamoto, huku akiweka historia kama bingwa wa ligi kuu ya Ugiriki yanayozungumzia Greek Champion. Na nanukuu maneno ambayo aliweza kuyazungumza, aliipenda, nanukuu maneno ambayo aliweza kuzungumzwa na timu. Aliipenda timu na alipendwa na kila mmoja. Mwisho kunukuu, walizungumza hivyo, na imesema pia sehemu ya taarifa hiyo ikisisitiza uhusiano wake mzuri na klabu hiyo pamoja na mashabiki wake. Na Mbwana Samatta sasa anaacha ukurasa wake akiwa ameandika historia kwenye jezi nyeusi na nyeupe ya PAOK, akibaki kuwa sehemu ya kumbukumbu ya mafanikio ya klabu hiyo. Sasa tuweze kusubiri aweze kuelekea au kuja katika msimu wa 2025 2026. Tunaweza tukaona mengi kwa sababu Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, na Simba wakiweza kumtumia vizuri ataweza kujipatia ushindi na kuweza kutoa taji ambalo litaweza kufuata, kwa sababu wamekumbana na misimu minne mfululizo kutoweza kupata kitu. Kwa hiyo moja kwa moja basi wakifanya hivyo, usajili huu pia utaweza kuwasaidia wao kuweza kujibukia kidedea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nikushukuru, jina langu ni Tobias Kisima. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili uzidi kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Yanga wakati wanasherehekea ubingwa na kumfunga mtani wake leo hii imeendelea na akili ya kukiboresha kikosi, na kule kambini kuna Mido wa kazi amefichwa akijifua taratibu. Kiungo huyo mchezaji ambaye yupo kambi ya Yanga ni Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast ambaye anaendelea kujifua na wenzake, na taarifa kutoka Yanga ambazo zinasema kuwa Doumbia ana wiki moja kwenye kambi ya timu hiyo, na taarifa zake hata wachezaji wa timu hiyo wameanza kushtuka juu ya makali yake akiwa mazoezini. Doumbia mwenye umri wa miaka 26 amekuwa hatari kwa kukimbia kwenye nafasi ya kupiga pasi za kwenda mbele mithili ya kiungo mkongomani wa timu hiyo Maxi Mpia Nzengeli. Mbali na ubora huo, mastaa wa Yanga wamesimulia kiungo huyo ni hatari kwa kupiga mashuti anapokaribia langoni. Lakini hata hivyo, Yanga bado haijamalizana na kiungo huyo wakati wa eneo la ushambuliaji ikitaka kujiridhisha zaidi kutokana na kukaa nje kwa takriban ya miezi mitatu bila timu kuanzia Machi 2025 alipoachana na Majestic ya Burkina Faso. Mbali na Majestic, Doumbia anayetumia zaidi mguu wa kulia amecheza soka nchini Jamhuri ya Czech katika timu za Slovan Liberec na Dukla Prague, pia Ekenäs IF ya Finland. Na nukuu alichosema bosi mmoja wa klabu ya Yanga, ni mchezaji mzuri kwa mujibu wa taarifa tunazozipata kutokana na mazoezini. Unajua, tulitaka kujiridhisha kwanza ili tusiingie mkinge mwingine wa kumsajili mtu kumbe akawa hana ubora. Mwisho kunukuu, alisema bosi mmoja wa juu wa kikosi cha Young Africans. Kuelekea msimu ujao, inasaka kiungo eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki ambaye iliitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa tangu Julai 2022 alipojiunga na timu hiyo akitokea ASEC Mimosas na kuondoka Mei 2025 akitimkia Wydad Casablanca ya kule Morocco. Ipo hivyo moja kwa moja, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema, bye bye.